Ninayo furaha siku ya leo kutoa taarifa kwa wananchi wenzangu wa wilaya ya Kinondoni kwamba kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 18 kwa muda wa siku 4 tutakuwa na zoezi la kitaifa la utoaji wa chanjo ya surua na rubela kwa watoto wenye umri wa miezi 9 mpaka miezi 59 katika maeneo yetu yote ya wilaya hii ya Kinondoni. Kama tunavyofahamu, ugonjwa wa surua ni ugonjwa mbaya, ni ugonjwa unaoleta homa kali na vipele, na usipopatiwa matibabu kwa haraka unaweza ukasababisha kifo. Sasa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri wetu wa Afya, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, kwa jinsi ambavyo wameamua kwa dhati kabisa kutoa chanjo za surua na rubela bure kabisa kwa watoto wa Kitanzania, kwa watoto wa wilaya ya Kinondoni, ili watoto hawa tuweze kujihakikishia usalama na afya zao kwa ujumla. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kutoa wito sana kwa wana Kinondoni wenzangu kuhakikisha kila aliye na mtoto mwenye umri wa miezi 9 mpaka miezi 59 atumie nafasi hii kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 18 akampeleke kwenye vituo ili waweze mtoto huyu kupata chanjo. Ni chanjo salama, hazina wasiwasi wowote, na ni chanjo ambazo tumekuwa tukizipata miaka yote, na kufanya hivyo tutaweza kufikia lengo la kutoa chanjo kwa watoto wetu na usalama zaidi kwa watoto wetu. Asitokee mtu hata mmoja akapotosha kwa namna yoyote juu ya umuhimu na usalama wa chanjo hizi, kwa sababu zimethibitika kwamba ni chanjo salama kama ambavyo zikitolewa miaka mingine. Na sisi kama wilaya tumeendelea kuchukua jitihada za kutoa elimu na hamasa kupitia taasisi za dini, na tumeshapeleka taarifa, lakini kwenye taasisi zingine za umma, kwenye mashule, kwenye zahanati, kote tumeshapeleka taarifa na tunaendelea kutoa taarifa kwenye masoko, kwenye mikusanyiko mingine ya wananchi walio wengi, ili waendelee kuwajengea ufahamu na uelewa na umuhimu na kuwahitaji wananchi, hasa wazazi, waweze kupeleka watoto wakapate chanjo tarehe 15 mpaka tarehe 18 mwezi huu. Ni chanjo ya muhimu, kila mmoja tuweze kushiriki, tuwapende watoto, tupeleke mtoto aende akapate chanjo.
Asante. Kwa majina naitwa Dr. Samuel Laizer, ni mganga mkuu wa manispaa ya Kinondoni, na kwa sasa kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 18 tutakuwa na kampeni ya kuchanja watoto chini ya miaka 5, yaani miezi 9 mpaka miezi 59, chanjo ya surua rubela. Na chanjo hii inatolewa kwa watoto wote wenye umri huo, whether alishapata chanjo au hakupata, tunawachanja. Kwa nini tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo kwa sababu wakati tunapochanja watoto wetu, kwa utafiti uliofanyika inaonekana kwamba asilimia 85 ndo wanaweza kupata kinga timilifu. Kwa hiyo kuna wale ambao wanabakia, lakini pia katika vituo vyetu na katika nchi yetu kuna vituo vile ambavyo havifikii asilimia 100. Sasa ikikaa miaka 3 mpaka 4 inaweza kusababisha mlipuko wa ugonjwa kama surua na rubela ukaweza kutokea. Kwa hiyo serikali kwa kushirikiana na wadau imeona kwamba ifanye kampeni hii ambayo inafanyika kila baada ya miaka 5 kwa ajili ya kusaidia kuwachanja watoto ili kuweza kuongeza kinga katika jamii. Sasa tunawashauri wazazi wetu na walezi kule katika mitaa yetu na katika kata zetu na katika manispaa ya Kinondoni na penginepo kwa ujumla, walete watoto kwa ajili ya wapate chanjo hiyo ambayo ni muhimu, kwa sababu mtoto asipopata hiyo chanjo, baadaye atakapokuja kupata maambukizi ya ugonjwa wa surua rubela, anaweza akapata madhara. Ugonjwa huu kama tulivyosema, dalili zake, mtoto anaweza kupata vipele ambao anapata kwenye paji la uso, lakini baadaye nyuma ya sikio, baadaye unasambaa mwili mzima, anapata homa na vitu kama hivyo. Lakini mtoto anaweza akapata madhara, na tukumbuke kwamba ugonjwa huu unasababishwa na kirusi, kwa hiyo dawa hakuna isipokuwa ni kinga hiyo ipo. Sasa lakini anapopata ule ugonjwa sana anaweza kupata complication au akapata madhara, na madhara mengine ni makubwa. Anaweza akapata madhara ambayo kwa watoto ni anapata ile ugonjwa wa sikio, masikio yanakuwa yanatoa nini? Usaha, ambapo kwa wachache wanaweza wakaishia kwenda kupata nini? Ile asiweze kusikia vizuri, uziwi, si ndio? Lakini pia kuna wale ambao wanapata madhara ya macho. Kwa hiyo kama akipata madhara kwenye macho anaweza akaishia baadaye akawa haoni, kwamba kipofu. Lakini kuna ambao wanaweza kupata madhara kwenye ubongo. Kwa hiyo yote hayo ni madhara ambayo yanaweza kusababishwa nini? Na hayo magonjwa na madhara mengine. Sasa tunawashauri wazazi wakapatia watoto chanjo hiyo kwa sababu ni salama, imedhihirishwa na Shirika la Afya Duniani, lakini pia Na wataalamu wetu kutoka Wizara ya Afya kwamba chanjo ni salama. Kwa hiyo wazazi wafike, watoto wapate chanjo kwa ajili ya nini? Ya kupata afya. Ishu kubwa tu ni kwamba sisi kama wazazi tuwapeleke watoto. Kwa hiyo kama unampenda mtoto wako utampeleka akapate chanjo, na atakapopata chanjo atakuwa salama, na yeye akiwa salama jamii nzima itakuwa nini? Salama. Kwa hiyo tunawakaribisha sote, tunawasihi viongozi wetu wa dini makanisani, misikitini waweze kuhamasisha wananchi kama tulivyoongea saa zile pale kwamba wananchi wafike, watoto waweze kupata chanjo. Ni muhimu sana kwa mustakabali au ustawi wa jamii yetu.
Labda Dokta, hii chanjo kutakuwa na uzinduzi rasmi na itakuwa ni vituoni peke yake ama maeneo ya
Chanjo hii tunafanya katika level ya vituo, tunaweka vituo katika maeneo pia yenye watu wengi, lakini pia tutakuwa pia na wale ambao tunasema huduma ya mkoba, kwenye kuna nyumba tutakuwa tunazifikia, tutapita kwenye nyumba kuwafikia, lakini tunawashauri sana tukishaanza kutangaza tu waanze kuleta watoto kwenye vituo, na wale ambao tutawafikia manyumbani pia tutawapatia chanjo.